Wale ambao wametuandikia. Bwana, muda wetu umekimbia sana. Tumsikie kocha Robert Matano kwa upande wa Fountain Gate ambaye yeye ameonekana kutoridhishwa na kiwango cha mwamuzi katika mchezo hapo jana ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1.
First of all, referee ile kwa foul, ilikuwa offside, referee alicheza vibaya. Na timu kama Simba ni timu ya kujibeba yenyewe. Si expect referee kuwa inawapa nguvu, anawapa nguvu kama zile kwa timu kama Fountain Gate. Alitoa timing, lakini vile niliongea mwanzo nikaambia wachezaji wangu avumilie. Mpira ni paka dakika 90 na ime happen. Yeah. But referee ni mbaya, ni mbaya sana.
Kocha Robert Matano anasema refari ni mbaya sana. Kikawaida hii Robert Matano anaweza asichomoke kwenye kamati.
Of course.
Kwenye kamati hii achomoki. Katoa maoni kuhusiana na waamuzi. Kuna kanuni na taratibu zinazoongoza kwenye kutoa maoni. Wao wana sehemu yao ya kutolea maoni.
Kocha utakiwa ongee hivyo.
Kocha hatakiwi kuongea hivyo. Kwa hiyo inawezekana ameongea uhalisia, si ndio? Ukweli au si ukweli, lakini ni aina ya maoni ambayo hutakiwa kuyatoa kwenye jukwaa alilotoa. Kevo, jana ulituma message ukasema wewe waamuzi bado unalia nao.
Ya, na nimetoka hapa kumsikiliza kocha Robert Matano. Ameongea vizuri. Unajua mimi juzi nilikuja hapa nikawa nalia na waamuzi. Lakini nadhani jana muamuzi wa jana amekuja kudhihirishia umma kwamba kuna ajenda ambayo waamuzi wameipanga. Hata ukiangalia body language ya muamuzi wa jana baada ya mchezo kuisha ni kama alikuwa hajafurahishwa na matokeo. Na hii imeleta mpasuko mkubwa sana kwenye kamati ya marefari. Kwenye group la marefari kuna baadhi ya marefari tayari wameleft. Kuna ugomvi mkubwa.
Kevo, subiri kwanza. Hiki ni chombo cha habari. Hizo unazotoa ni tuhuma.
Niko tayari kuzithibitisha. That's why nimekuja kuziongea. Yaani marefari wa Tanzania wameingia kwenye mpasuko. Kuna marefari ambao walikuwa wanachezesha week out week in, hauwaoni, ni miongoni mwa marefari ambao wameingia kwenye sakata hilo. Kuna marefari wanaochezesha ndani uwanjani, utakuwa unawaona kwenye meza, na kuna vibendera ambao walikuwa wanachezesha week out week in, utawaona wanakuja ndani.
Hizo taarifa umetoa wapi?
Na muamuzi wa jana hakupaswa kuchezesha mechi ya jana. Muamuzi wa jana juzi usiku kuamkia mchezo wa jana alijiondoa akasema mimi sitaweza kuchezesha. Na ukikaa chini ukija ukiangalia waamuzi wana jambo lao. Na jana kiukweli 80% ya waamuzi wa ligi kuu msimu huu wajafurahishwa na matokeo ya jana, na hilo kuonyesha ni jambo ambalo liko very serious. Kasuga, unajua kwenye hizi mechi 15 ambazo Simba wamecheza.
Kevo, subiri kwanza. Hizo unazotoa ni tuhuma. Na naona unaangalia simu yako.
Naituhuma na uhakika wa kuzijibu.
Ni umepewa taarifa na mtu, umefanya shughuli zako za kiuchunguzi, una credible source ambayo kesho na kesho kutwa kuja kubebwa. Huu ni msimamo wako, sio msimamo wa East Africa. Wewe kama mshabiki, mwanachama wa timu fulani unazungumza hivyo. Una ushahidi wa kutosha, umejiridhisha na hizi taarifa unazotoa, kwa sababu hapo upo live, unaenda mbali.
Of course, unajua kuna indicators kabla hata huo ushahidi ambao unautaka wa direct.
Kasuga, naomba nikusaidie hilo.
Ziko indicators, ziko mechi zaidi ya 7 ambazo waamuzi wameiathiri timu pinzani na Simba wamenufaika. Mechi hizo labda nikutajie tu kwa haraka haraka. Simba na Pamba wote ni mashahidi Mwanza. Simba na Azam Zanzibar wote ni mashahidi. Zilikuwa ni offside zote na mipira yote ikaamuliwa kuwa magoli. Simba na Tanzania Prison, Shemalone anamfanyia kipa faulu, mpira unaachwa linawekwa goli. Simba na Dodoma Jiji was not a penalty, imewekwa penalty, Simba amepata alama 3. Kuna Simba na JKT Tanzania, wote ni mashuhuda, tulikuwa KMC pale, ameanguka mwingine na hajaguswa, imewekwa penalty. Kuna Simba na Coast imeisha 2-2 KMC. Coast walikuwa wanaenda kufanya shambulizi la kumaliza mchezo, mwamuzi akapuliza kipenga akamaliza mchezo. Kuna Simba na Fountain Gate, jana wote mlikuwa mnaona kila kilicho kimetokea.
Ile ya Coast, eneo pekee ambalo mwamuzi hawezi kumaliza mchezo ni kwenye penalty tu. Ni ndio eneo ambalo mwamuzi hawezi kumaliza mchezo.
Bas.
Ni kwenye penalty tu.
Hayo mengine 6 ingekuwa Simba ingekuwaje?
Sawa? Ni kwenye penalty tu.
Au kwenye faulu iliyotengwa.
Sasa sitaki tena kuendelea kuongelea waamuzi kwa sababu wameshaanza kupiringana piringana wenyewe kwenye magrupu yao na kwenye kamati zao.
Au
Wako ambao wameamua kusimamia kwenye professionalism, ndio maana utakuwa unaona week out week in wanajitoa. Lakini turudi kwenye swala hilo la Juma Ladek Chasambi, siwezi nikamhukumu kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu goli alitokei mpaka mistakes ifanyike. Anaungana hichi kitoto cha maajabu kinaungana na Kevin Kijiri, kinaungana na Jackson Shija, Dickson Mwilu na Yannick Bangala na kuifanya Simba kuwa timu yenye 80% za kutengeneza magoli ya kujifunga.
Bana, kwenye alichozungumza Kevo kuhusiana na waamuzi, nipende tu kusema kwamba huo ni msimamo wake kwenye hilo eneo kwa sababu ana ushahidi wake. Na good news au too bad for the game, Huyu Kevo ni balozi wa bodi ya ligi. Kwa hiyo watajua namna ya kufa naye kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sisi kwa juhudi zetu kuhusiana na swala zima la waamuzi, kocha pia amezungumza, na kocha alivyozungumza pia amezungumza kwenye lugha ambayo kidogo ni kali kuhusiana na swala la waamuzi. Lakini ni mashabiki wa Yanga, mfano Kevo, tuzungumze uhalisia. Juzi tulikuwa tunazungumza na Zakazakazi hapa. Sawa.
Ndio.
Nyie hamjanufaika na mapungufu ya waamuzi Yanga?
Yanga nakiri tumenufaika na waamuzi, lakini angalia Yanga wamenufaika vipi?
Naomba ni
Yanga wanaongoza 2, wamenufaika na goli la 3. Lakini Simba goli ambalo wananufaika nalo ndo lenye alama zao 3 kama sio moja muhimu.
Mechi ya Dodoma mkunufaika? Juzi Zaka akasema hapa kwamba moja kati ya timu ambayo yeye kwa mtazamo wake anaona imeonewa sana waamuzi ni Ken Gold. Na kuna tulikuwa na Nsajigu hapa alitoa reference za Ken Gold namna ambavyo kuna baadhi ya michezo wamenyooshwa.
Ndio
Kwa hiyo inawezekana Simba kwa sababu tunawaangalia sana ndio maana tunaona hayo makosa kwenye Simba.
issue
Lakini haya mapungufu ya waamuzi, si ndio, yamekuwa yanatokea kwenye michezo yote. Kuna season inafika misimu inawezekana 6 au 7 nyuma. Ilikuwa mechi ya Coast na Mbeya City Mkwakwani. Mashabiki walivunja mpaka ubao wa fourth official kutokana na kile ambacho walikiona. Kuna msimu mechi ya Biashara United na walikuwa na Ruvu Shooting kama sio JKT Tanzania, si ndio? Ulipigwa mpira sawa na mchezaji wa Biashara. Yule mchezaji wa Ruvu ule mpira aliuficha tumboni na ilikuwa nje. Mwamuzi alidondoka, ilikuwa tuta, nilikuwa naangalia ile mechi. Kwa kuna mechi moja ilikuwa ina mechi ya Azam na Dodoma Jiji. Ile mechi ya Azam tena Azam ambayo tunaamini na influence. Azam walinyooshwa kwa mapungufu ya waamuzi. Mapungufu inawezekana ni mengi, lakini ubaya nyie wawili mnatuhumiana.
Mapungufu yapo.
Yaani Simba anaamini Yanga anabebwa, Yanga anaamini Simba anabebwa, wakati makosa
Hapana, hebu kwani Kasuga, swali
yani kwa
yanatokea kwenye michezo mingi.
jepesi tu.
mfano Kasuga, hawa mashabiki wa Yanga na Simba hapa anaanza kulaumu. Jana kwenyewe mchungaji alikuwa na wa Simba anailaumu Yanga kwa sababu mwaka juzi Yanga iliponza marefa zaidi ya 11 waliocheza mechi za Yanga. Hili jambo naomba tupunguze.
Sasa lazima tuongelee vitu ambavyo viko present. Hivyo vilivyopita vimepita. Tunaongelea msimu huu mzee Mwenda.
Naomba basi nikwambie hivi, nataka nikukonye, wewe ni kijana bado. Nataka nikwambie hakuna jambo geni ambalo Yanga analifanya Simba hajalifanya. Kwa hiyo wote ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Yaani nachokwambia hivi,
Kwa hiyo mnakubali mnatembea na siku hizi nasikia kwenye kosta zao za mkoani wako nao kule nyuma.
hata hakuna kitu kama hicho.
Wako nao.
Aya jamani, mimi naomba nimalize kwenye hilo.
Jana kwenyewe
Coach Mwenda na Movic, sorry. Naomba nilipe bill nitafutie Samuel Rashid Wakanda mshahara. Muda huu na nina jambo hapo kutoka Wizara ya Afya. Hili ni jambo la Tunza Afya Chat. Sawa bwana. Na kwenye Tunza Afya Chat bwana, Wizara ya Afya inakuletea mpango ambao utaweza kutengeneza mazingira kupata tiba mbalimbali za kiafya. Ndio maana tunakwambia mpaka wewe Movic uko hapa ndani, mzee Mwenda naamini zaidi ya miaka 60 70 yuko hapa kwa sababu kwa kuna swala la malezi mazuri, sawa bwana, kuanzia ujauzito mpaka matunzo na kila kitu mpaka tunafika hapa tulipo. Kuna eneo kubwa sana la kuweza kuheshimu ndugu zetu. Ndio maana tunakwambia wewe umezaliwa, maana yake ni kwamba ujauzito wako ulitunzwa, ukazaliwa, ukalelewa vizuri mpaka sasa umekuwa. Sawa bwana, hiyo ni process moja ambayo inahitaji uangalizi mkubwa sana wa kiafya. Sasa tuendelee hivyo hivyo kupitia Tunza Afya Chat. Sawa bwana, kupitia Tunza Afya Chat kutoka Wizara ya Afya ambayo inapatikana kupitia WhatsApp kwa wewe mwenye smartphone au simu janja. Ndani ya Tunza Afya Chat unapata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya kuanzia magonjwa ya utotoni, kinga na matibabu, lishe ya mtoto, malezi na makuzi ya awali kwa mtoto pamoja na elimu ya ujauzito. Sawa bwana. Uzuri ni kwamba Tunza Afya Chat inakupa taarifa kupitia maandishi, sauti, picha na video. Unachotakiwa kufanya ni kusave namba hii ambayo ni namba ya WhatsApp. Namba yenyewe ni 0768 000 168.